Kusema ya kwamba chuma nondo sasa hivi imekuwa nondo.
Nondo, chuma nondo.
Eh bana.
Yeah.
Hivi by the way, kabla hatujafika karibu sana kakangu, happy new year. Mimi sijakuona huu mwaka toka umeanza.
Wallahi. Tunaonaga na wapi kwani?
Mitika sehemu zetu zile.
Mashimoni. Gizani.
Si ndio?
Sawa, happy new year ba.
Of course. Nikipita Instagram sasa hivi katika clip ambazo zina trend sana ni ile ya kwako upo kwenye jukwaa ile. Oya! Leo wauni wote ndani. Ile clip inaenda sana kakaangu. Ilikuwa mwaka gani hivi ile?
Zamani ile. Ile zamani kwa Da Life, enzi za Da Max sijui kama Da Life sasa hivi bado watu inafanya kazi Da Life.
Eti.
Sidhani, lakini eneo lipo. Sidhani kama
Eneo bado lipo.
Lakini sidhani ile zamani ile Da Life.
inafanya kazi.
Sasa hata ukiniangalia hata mwili enzi zile niko muscles Da Life ile zamani.
Ndio.
Watu nafikiri wameikata, wameitengeneza sasa hivi. Haya, hata mimi sometime naingia club disco nini nini, nikiingia watu napigwa muziki unazimwa leo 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 kazi. Alafu mimi nakuwa nimenyuti, nashangaa watu wanaangalia. Alafu leo leo kazi ipo, alafu lile tu namba 2 na C.
Ndio.
Namba 2 na C, unaelewa maana yake?
Naelewa ndio.
Naona hey, imekuwaje tena? Mbona hiyo zamani hiyo?
Ndio. Ukikutana nayo haikukwazi kwa sababu inavyotumiwa inatumiwa tofauti.
Hakuna kitu kinachonikwaza kwa sababu najua iko siku mtanifikia. Kwa hiyo naacha legacy, naacha vitu, naacha sauti, naacha maneno, naacha vitu, naacha misemo, naacha muziki, naacha mashairi, naacha history.
Si ndio?
Kwa hiyo najua mtanifukia siku.
Si ndio?
Siku oya, leo wapi leo si kama ndo lead. Mimi sikatai, si nani kasema msinipeleke leaders, nani mimi nipelekeni kokote. As long as kama mamangu atakuwepo hajatangulia bihawa, mimi nipelekeni popo.
Popote.
Mkisema tunamweka hapa, tunamweka hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atanichukua mlipoamua. Kwa hiyo mimi naona tu naacha tu hayo maneno, naacha yaende.
Si ndio? Na tamani sijui kama utakuwa na kumbukumbu vizuri ya tukio ambalo lilikuwepo siku hiyo.
Kumbusha.
Wakati umepanda ulivyoona ni kama uliona watu wako wengi, wauni kibao. Kwa vibe yako ilikuwa bana leo wauni wote ndani. Vibe yako ilikuwaje wakati umepanda pale?
No.
Ukutegemea kuwaona au ilikuwa kwaje?
Mimi niko nategemea ile ilikuwa niko kwenye muda wangu ambao kulikuwa hakuna msanii anayetamba. Si naweza nikaweka sawa hiyo?
Sawa.
Hakuna msanii anaye, yeah, yani hakuna sijui nani nani, sijui nani nani.
Tamba.
Kivipi yani? Kivipi kwa
Kulikuwa hakuna mtu anatamba.
Zaidi yako.
Kwani ngoja labda unajua kuna saa zingine ngoja saa zingine hata nyinyi tunaongeaga vitu baadaye mnaenda kuandika wenda wazimu, alafu mtu anajua wewe, ila wewe nikuulize wewe, mimi natamba nani alikuwa anatamba?
iweke sawa kwa sababu walikuwepo watu chini. Wakati CHIDI BENZ yupo juu palikuwa pana watu kama 2007, 2007 na sawa, sawa.
Nani? 2007 imechukua tuzo mimi. 2008 imechukua tuzo mimi. 2009 mimi. 2010 mimi. 2011 mimi. Alikuwa anatamba nani?
Sawa, 2007 wakati unachukua tuzo bado wakina Matonya walikuwa wanafanya vizuri kwenye hip hop.
Matonya unamtaja wa nini mimi hip hop baba?
Ngoja, kwenye hip hop alikuwepo Joe Makini, kwenye hip hop alikuwepo Joe Makini, alikuwepo Fid Q.
No, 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 Matonya tena mbona umekosea? No, no, ngoja turekebishe kwanza. No, turekebishe kwanza.
Sawa, Matonya tumtoe kwenye hip hop.
Ghafla wa nini? Maana Matonya inabidi utaje Mbidogi.
Sawa, tumtoe kwenye hip hop Matonya. Alikuwepo Joe Makini ambaye ulishindana naye kwenye hizo category, alikuwepo Fid Q ambaye ulishindana naye kwenye hizo category, Albert Mangwair 2728 hiyo nipeni dili linatoka hapo na machuma nyingine.
Sio nipendili, nipendili mbele. We, bwana mimi nimechukua tuzo siongopi mimi. Nipendili mbele. Sawa, nipendili mbele 2008. 2007 Mangwair hayupo. Yuko huyo umesema Joe Makini. Sijui hata FDQ Professor J hayupo.
Faridi.
Hayupo. Professor nikutana naye mbele.
Lile hapo vipi lile lila nalo 28 lile.
Hapo vipi hapo sawa mbele. 2007 tofauti. Sawa. 2008 nafikiri kuna mwaka ambao alikuwa FA, AY, nani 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 nani. Hapo mara mimi ndo niko 2000 nikachukua tena. Kuna mwaka ambao washikaji zangu wote walinitema. Wao wanachukulia mimi niko na lifestyle ambayo nilikuwa siwataki wao, ingawa wao nilikuwa nimewasaidia sana wao. Kwa hiyo mimi wakachukulia mimi sitaki issue nao. For real, for real.
Kabisa.
Wamekaa meza moja pale, sitaki kuwataja nani, but wamekaa meza moja. Watu ambao mimi najua fulani na fulani pale hawacheki, fulani na fulani hawaongeagi, fulani na fulani unafiki, fulani na fulani uongo. Mimi hapa Hashim Thabit nakumbuka yuko kwenye watu na Sean Kingston. Right? Kule Hashim vipi? Kakae kule. Karudi Hashim kutoka mbele, kakae somewhere chill.
Okay.
Nikatoka nikaenda kukaa kwenye viti mwisho wa stage Diamond Jubilee, mimi Rashidi alone, viti tu tupu, tuzo kule chini.
Anakuja jamaa Sebo ndo atangaza hip hop, alishinda Chidi. Ile meza wamejaa pale, kaka zangu wamejaa pale, wamekaa pamoja, wanaochekeana kinafiki. Napita pale naenda kuchukua tuzo 900, ndio nachukua tuzo na 10 na 11. Hizo tuzo enzi hizo sio sawa. Sasa hivi kuna watu wachukua tuzo kubwa na respect that, lakini tuzo hizo ya Kilimanjaro TV watu nchi nzima wanaangalia. Mafinga wanaangalia Iringa, sawa bwana, Moshi wanaangalia, Itogole wanaangalia, umeona bwana, sijui Ilemela wanaangalia, Kyela wanaangalia, Mbarali wanaangalia, so Lushoto wanaangalia live.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Dar es Salaam stand up watu wanatafutaga why ikubwa, kwa sababu mimi Dar es Salaam stand up nilipewa, nikawa TID akaja kunichukua nyumbani. Tuna TID na gari yake Pajero, right? Tunaendesha tunafika Masaki, TID ananiambia oya, wewe leo una perform, anambia imba hii. Kabisa baba, hii haijaitoka. Ananiambia imba hii. Khalid ndo mtu wa kwanza. Ananiambia imba hii leo. Ananiambia TID, ananiambia imba hii. Ndo na perform Dar es Salaam stand up. Kwa hiyo ina maana nchi nzima inafanya nini?
Inatazama.
Kwa hiyo inaona ile Dar es Salaam stand up. So unaelewa?
Ndio.
Ndio maana Dar es Salaam stand up ni kubwa. Yaani niachie mambo madawa, niachie si ujinga wangu, niachie, lakini tukiperform nikakupiga Dar es Salaam stand up, inabidi wewe unipigie na wewe ngoma gani unanipigia. Ile ni kubwa. Niliperform siku Tanzania yote inaangalia.
Hivi Chidi una
No, point kwanza umeelewa?
sawa.
Tumalize point ndio uje na swali. Si umeelewa? Kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia kipindi kile, ndio ukubwa tulioupata kwa watoto walikuwa wanasoma shule ya msingi, wamekaa kwenye TV kama watu walikuwa kumwangalia Tyson ambao mjui, lakini Tyson anapigana asubuhi na kesha, watu wanamwangalia Chidi. Sekondari, vyuo, kuna wa mawaziri, mabalozi, manani sasa hivi watu ambao walikuwa wako chuo, wako shule, wanamwangalia nani? Chidi, wako shuleni wanatumia.
Chidi Benz.
Na mimi kuna watu viongozi wengi bana, Chidi nyimbo zako nilikuwa natumia, namtumia mwanamke wangu maisha yako that time, si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nao unajua okay, nao kuna watu wengine lazima ukubali, kwa sababu wakati mimi kipindi kile nipo mimi, kuna watu pia walikuwa wako nyuma, wanaona jamaa vipi yuko yeye, si ndio?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nao mimi siwezi ona wivu kwa watu waliokuwepo sasa hivi, kwa sababu na mimi nakumbuka wakati nipo mimi, kuna watu pia wanasema ujamaa anapendelewa, ujamaa hivi, sio ujamaa hivi, ngoja ngoja ngoja, samani hivi.
So turudi pale ambapo hatujafika kwenye point.
Hivi Chidi, ngoja.
Na kwa nini unavaa hivyo sasa? Ngoja, wewe mtangazaji unatakiwa uonekane sura. Mimi ndo DJ hapa nimejificha ficha.
Chidi.
Chidi Benz, wewe uonekane.
Nywele zimekaa vibaya.
Sasa mtangazaji wajificha nini? Wewe unajificha nini sasa? Make security sawa. Wale ma security wa Harmonize nani ndio wanavaga hizo. Si ndio wale ma security wale?
Sasa ndio.
Wewe umevaa hivyo kama nini? Yaani baridi au nini? Kwa nini unajificha sura? Wewe unahitaji kuonekana, kujulikana. Kwa nini umejificha sura? Yaani mimi kueleweje? Na wajua na mtu ajificha sura na nakujua wewe JR. Una lolote?
Sasa wasi wako nini mpaka?
Una video?
Wasiwasi wako nini?
Una yaani be free, jiachie nikuone.
Sasa ndo niko free hivi.
Mimi nipe nijifiche mimi.
Niko free hivi. Niko free hivi.
Mapozi yao angekuwa nao Ibra nani wale Konde, Ibra Konde, mambo hayo.
Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi?
Mambo hayo wewe tena vipi? Ganda Jabashi sasa watajificha hivyo marehemu. Wewe fungua sura. Unajificha sasa sielewi. Naongea na sanamu, naongea na nani?
Wewe si unajua JR au?
Twende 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 twende. Nipo leo nimekuja hapa.
Wakati unatengwa, yani kinatokea hiyo sawa.
Sijai kutengwa, sio kutengwa.
Wakati unaona kabisa kwamba kuna mabrother amekaa pale kinafiki hawazungumzi na wewe.
Sio kinafiki. Kiuchu kawaida kwenye muziki. Mtoto anafanya vizuri sasa hivi.
Kwa hiyo
Lakini nako nao, nazungumza nao, nimecollab nao, nafanya nao kazi, nawasaidia wengine bwana vipi chini sielewi, 300,000, 200,000, 100,000, wote hao, wote wanajua.
mimi nazungumzia situation ambayo ilikupelekea ukarudi nyuma ukakaa peke yako wakati kabla kwenda kutangazwa kwenye sawa, siku hiyo kwenye tuzo uliona kabisa kwamba kuna namna ambayo haiko sawa, wewe ukaitwa na Hashimu ukakaa peke yako.
Yeah. Mimi sikuwa peke yangu toka nimezaliwa baba. Oh hiyo. Yeah. No, sikuitwa na Shimu. Nilikuwa nimelala kwenye meza, niko lakini nafikiri Hashim alikuja. I remember that. Kama nimekosea. Na sijui kwa baadaye. Lakini kumbuka Hashim, bwana vipi bro? What's up? Sikia, ungetafuta somewhere ukae chill. Right? Hivyo simple, yani Kinyamwezi yani.
Sawa.
Chill. Nafikiri Hashim na watu wengine, watu ambao kati ya watu wananijua. Unaona? Chill.
Ili
Usijimixi mixi, sababu nilipokaa pale baadaye nilikuwa nimelala, watu hawajaingia, nimeamka kuta wow, nimezungukwa na watu fulani, miusho jazz band. Kwa hiyo nikaona, vipi watu washaingia, umeona? Kwa hiyo nafikiri sio kwa ubaya, ungeenda kuchia kule. Yeye kuna wakina, nafikiri Sean Kingston ile wako kule wako zao, yeah, like the good, but na baadaye nikaangalia naona watu kuonesha kwamba move.
Sogea, umekaa sehemu ambapo kuna watu ambao sawa.
So watu wamekuzunguka, miusho jazz band, yeah.
Sawa. Ilikuwa inakufanya unaona kabisa kwamba huu ukubwa wangu unaifanya wasanii wenzangu wanakuwa insecure na mimi, yani wanakuwa kama hawajiamini, kama kuna
Mkubwa yoyote unakuwa insecure. Yoyote. Nani sasa hivi mkubwa nitajie? Nakuuliza wewe namba moja mkubwa nani sasa hivi?
hapa si ni Diamond Platnumz kwa sasa.
Of course, of course, of course. Yuko insecure. Nani anampenda Diamond? Mimi nitacheka naye, nitaongea, nitajichekesha, nitasema yake simpendi Diamond.
Kwa si mdogo wako kila siku anakuwa
Hujanielewa? Unataka niweke maana ama unataka mtengeneze content?
No, tengeneza maana.
Yaani nachukulia mimi sasa kwa wengine. Kuna watu wanacheka naye. Inakuwaje big? Inakuwaje swali, lakini mtu anaona mimi sure. Sio unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko ukiona hujaelewa hiyo, hujawahi kuwa juu wewe unajua kuna kuhit na kuna kujulikana na kuna kutamba.
Juu.
Unajua ile nani yule mixa kizungu tatizo ndo Kiswahili. Mimi najua sana Kiswahili. You see me lowly, the Kali Millionaire.
Anaitwa Chamillionaire.
Yule alifanya nini? Yule alihit. Alafu baada ya pale ukinitajia ngoma yake ya pili sasa hivi nakupa laki.
Inaitwa Hip Hop Police.
Haikuhit. Naijua lakini haikuhit. Uongo. Ila ile na yuko na Crazy Bone. Wajua Bone wako wengi. Nimekosea hiyo?
Ni Crazy Bone.
Bone wako wengi. Ni crazy lakini yule. You see? Crazy hakuwa kwenye rotation muda mrefu. Lakini jamaa alimweka crazy pale. Na ngoma
Ikasogea.
ndio kitu ambacho tusipoteze muda tulichokifuata. Msamiati. Msamiati kafanya ngoma na mimi. Mimi simjui Msamiati unajua. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Nikuja tu nikasema huyu nani? Siku yani. Tena nafikiri kwa mara ya kwanza namuona Msamiati na leo yeye ajue. For real, for real, for real. Sijawahi kumsikia, sijawahi kumuona sura yake, sijawahi kujua anaitwa nani. For real, siku niliendaga kwa God Love Chifu kule wapi alinitaga kule. TV lile ndio naona video ya Ndunya, maana namuona huyu bana wa kwenye SGR leli, si ndio? Una video yako kule.
Nyerere inaitwa.
Una si ndio? Naona huyu nani? Mimi kana angalia. Yaani kwamba ikiisha ije video inayofuata. Yaani unajua lakini mbona huyu jamaa nani? Lakini nimejuana naye nikamwambia bwana, vitu vichache tu nilimwambia kama nakumbuka. Right? Kama huu muziki mtu yote anaenda, haijalishi wewe unaandika mashairi sana, haijalishi una Range Rover matatu, haijalishi unaishi kwenye gorofa, mtu yoyote.
Naenda.
Kuna watu walikuwa sio wanamuziki hapa kwenye Bongo, lakini wamekuwa wanamuziki. Wao wamekuwa wasanii, wanamuziki samahani nimekosea. Wanamuziki banana huko ninatajaga Dully Sykes huko akina Bushoke na huko na wanamuziki. Wamekuwa wasanii. Hakuwa alikuwa tu mtu mtaani anatamani kumuona, anaona mabongo movies sija kuopa na nini. Siku na mimi yule jongoni mle. Nani kwa mimi nifanye niimbe muziki. Mara alikuta mimi mara kai nywele rangi, mara sura ya kijani, mara mwanamuziki.
Ndio.
Master, mara huyo kaenda, mara meneja uongo na uongo, uongo, uongo tunawajua na wapo.
Kweli, kweli, kweli. Kweli. Wapo.
Na kuna watu wanaoamini hao ni wanamuziki. Ukisema bwana yule sio mkali, watu wanakuwa na wivu. Chidi ana wivu. Nani sio mkali? Mimi nitaanza kutaja hapa. Eti
Hapo
lakini watu wajua bwana sio mwanamuziki, hajui lolote.
Sio mkali.
Mpaka ukae umwandikie, ushinde naye miezi miwili mitatu.
Ndo ataelewa.
Bali sema tena pa mimi nikasema twende. Mimi nikasema no, nikasema. Bwana unatamani mpige nikasema una bwana bosi wake bwana nimechoka bwana. Nataka
I wish to know kwa nini ulichagua kumwambia maneno hayo msamiati kwamba
the potential look, msanii muonekano.
okay.
Right? Nafikiri leo asubuhi imepigwa na Hardmad. Mnamkumbuka Hardmad?
Eh.
Kaambia Hardmad msanii muonekano. Bado Hardmad una muonekano. Huyu ni akasema huyu ana muonekano, anaweza kuwa yeah.
Muonekano. Sio msanii upo tu kama si nani nani gospel si nani nani, yani umeelewa, si lakini una muonekano.
Yeah.
Kuna watu hawana miziki mikali lakini wana mionekano.
Inawabeba hiyo.
Akipiga mapicha yake, akipiga mavideo yake kitu. Kuna mtu hana muonekano. Umesema nimekuuliza namba moja leo, umesema nani? Diamond.
Diamond.
Diamond imebidi atengeneze muonekano. Si unanielewa?
Okay.
Na pia kudeal na wenye mionekano pia ni njia pia. Unaangalia mwenye mkono ni muonekano nani? Tafuta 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 nani nani nani. Si natoa mfano labda Jux njoo. Kaka kama Bisho njoo, nani mwingine nani njoo tushirikiane, njoo collab, njoo. Hao wana mionekano, wana mashabiki, ninawataka, nitawachukuaje? I have to deal with them, these people. Na ni deal nao hao, ni collab na hawa. Even if sitaki. Jay-Z alifanya nini baba? Alikuwa hip hop lakini hana muonekano. Right? Akajiingiza Beyonce, watu wote tukampenda Jay-Z, mademu wakampenda Jay-Z. Lakini watu wakampendi Jay-Z. Uongo? Hey, Beyonce, boom. Kwa hiyo hata watu hao wakitokea hao mabwana wadogo, unaona anaposti demu wangu si nani, anatembea si na nani, unamwangalia unaona unatafuta muonekano kwamba akiplus yeye.
Ukitajaga majina yao hawajisikii vibaya.
No, sasa hivi sitaji watu wadogo hawana miusho. Anatafuta yeye na binti wa plus utengeneze
Mwenye muonekano, watengeneze muonekano.
Muonekano.
muonekano. Sio mkali sana. Alikiba mkali sana. Alikiba hajawahi kutolesha demu wake zaidi ya ule mke wake, sio kutoka Mombasa, sio nimeona si mara mbili mara tatu nafikiri. Lakini mkali sana. Alikiba mkali sana. Kwa hiyo kuna watu lazima atengeneze muonekano. Na chapa huyu, wewe nimposti nitumie nini naye nimekumbatia naye. Yaani umeelewa? Na yule naye ajiposti huku ndio muone, ndio nao. Hufanyi hiyo CHIDI BENZ, okay, tutabaki washabiki wako nakupenda. Hufanyi hiyo 20%, okay, tutabaki washabiki wako nakupenda. Lakini hawa wanategemea anaiti yeye, anaiti demu wake. Demu wake aimbe asiimbe, lakini naye anaiti. Nana ana si 2 million, si 9 million followers. Right? Na yeye anao. Akiposti ngoma na kiposti kwake na demu wake na post, ameenda, wewe unabaki nani na kelele zako, sijui post kitu basi sapa sema sasa sapa unabaki una lolote, ma MC kuchana hawa si nani, na unabaki una lolote, na usimtukane pia, umeelewa?
Si ndio? Nakuelewa.
Wasiwaite
Usimtukane.
Mabisho wale machoko, no, kila mtu ana uchoko wake, kila mtu wasili, yani lazima wajue.
mabitozi, matozi.